Nataka uinue sauti yako kukemea roho ya kuchelewa iliyo kinyume na yote unayotarajia 2026. Roho ya kuchelewa, vizuizi vinavyokuchelewesha, vikwazo ambavyo anakuinulia adui, ambavyo viko kinyume na matarajio yako 2026. Andiko la Mithali 13 sura ya 13 mstari wa 12 linasema, kinachotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Inua sauti yako, sema, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaisambaratisha roho ya kuchelewa kinyume na matarajio yangu 2026. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaikomesha roho ya kuchelewa kwenye ndoto zangu na malengo yangu 2026. Ninaachilia mamlaka ya damu ya Yesu. Ninaachilia mamlaka ya damu ya Yesu kinyume na kila nguvu, kinyume na kila uwezo wa adui, kinyume na kila kiambaza, kinyume na kila kizuizi anachokiinua ili kupinga matarajio yangu 2026. Kwa mamlaka ya jina la Yesu 2026 sitachelewa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu 2026 sitakawia. Kwa mamlaka ya jina la Yesu 2026 sitang'ang'ana. Kwa mamlaka ya jina la Yesu watu wangu wa msaada 2026 hawatawekwa mbali na mimi. Inua sauti yako mtu wa Mungu, kwa maneno ya kinywa chako, pingana na kila kiambaza ambacho adui amekizinua. Adui anataka akucheleweshe kupata ili moyo wako uugue, uweze kukata tamaa. Sema kwa sauti, mtu wa Mungu, achilia mamlaka ya jina la Yesu, achilia mamlaka ya damu ya Yesu. Ita moto wa Roho Mtakatifu kinyume na kila kizuizi, kinyume na kila mfumo, kinyume na kila mtandao, kinyume na kila siri, kinyume na kila fumbo ambalo adui analitumia kukuchelewesha kukipata unachokitarajia, kukichelewesha kukipata unachokitarajia. Mtu wa Mungu, inua sauti yako kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunapinga kila nguvu, tunapinga kila nguvu, tunapinga kila kizuizi ambacho adui anakitumia kupinga matarajio yetu, kupinga ndoto zetu, kupinga hatua zetu, kupinga maono yetu. 2026 kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaachilia moto, moto wa Roho Mtakatifu kinyume na kila roho, kinyume na kila mfumo, kinyume na kila mtandao, kinyume na kila fumbo, kinyume na kila kitendawili ambacho adui anakitumia kupinga matarajio yangu 2026, kupinga matumaini yangu 2026. Ninaachilia damu ya Yesu kinyume na kila roho, kinyume na kila mfumo ambao adui anautumia kupinga matarajio yangu, kupinga imani yangu, kupinga imani yangu, kupinga mtazamo wangu 2026. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninamkataa adui na kazi zake zote, ninampinga adui na hila zake zote. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwenye kila kona ya maisha yangu ninaachilia damu ya Yesu kumpinga adui, kumpinga adui ambaye anajaribu kunikwamisha, ambaye anajaribu kunizuia, ambaye anajaribu kunichelewesha ili kukipata ninachokitarajia. Ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu 2026 sitachelewa, 2026 sinang'ang'ana, 2026 sitakawia. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila nilichokitarajia nimepokea neema na rehema ya kukipata upesi. Kila nilichokitaka ninapokea neema na rehema ya kukipokea mapema. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninampinga kila adui, ninampinga kila adui, ninaupinga kila mfumo wa kipepo ambao adui amejaribu kuniinulia kinyume na uchumi wangu, kinyume na huduma, kinyume na biashara, kinyume na maongezeko, kinyume na baraka ya Bwana 2026. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu ninamfunga adui anayejaribu kunizuia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninamweka mbali adui na maisha yangu, ninamweka mbali adui na mipaka yangu, ninamweka mbali adui na ndoto.
zangu 2026 kwa mamlaka ya jina la Yesu. Inua sauti yako mtu wa Mungu, unaitengeneza hatima yako, unaitengeneza hatima yako. Inua sauti yako. Maandiko yanasema silaha zetu si katika mwili na damu, si katika mwili na nyama. Silaha zetu zinauweza katika roho, silaha zetu zinauweza katika roho, silaha zetu zinauweza katika ulimwengu wa roho, tukiangusha kila ngome, tukiangusha kila mfumo na kila kinachojiinua kinyume na elimu ya Kristo, kinyume na mapenzi ya Mungu. Achilia damu ya Yesu, achilia moto wa Roho Mtakatifu, achilia damu ya Yesu, achilia moto wa Roho Mtakatifu. Sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaihusisha huduma ya malaika kupambana na kila vizuizi, kupambana na kila mfumo, kupambana na kila roho ambayo adui anaiinua kupinga matarajio yangu, kupinga matarajio yangu. 2026 ninaiamsha huduma ya malaika kudili na kila kizuizi, kudili na kila kiambaza, kudili na kila kifungo ambacho adui anataka kukitumia kunichelewesha, ambacho adui anataka kukitumia kunikwamisha. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninafungulia mamlaka ya malaika kupigana vita na kila nguvu na kila mfumo na kila fumbo ambalo adui analitumia kutaka kunichelewesha. 2026 ninatangaza 2026, sitachelewa, sitakawia, sitang'ang'ana kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rabasantayadaba shatarababakatayadaba mesakatarababandeboboria meseketerebobosa riko satayadaba. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaondoa kila fumbo, ninaondoa kila kitendawili, ninaondoa kila shambulizi la siri ambalo adui analitumia kuyapinga maisha yako, kuzipinga hatua zako. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaachilia mamlaka ya damu ya Yesu kinyume na kila mtego, kinyume na kila fumbo, kinyume na kila kitendawili, kinyume na kila shambulizi la siri ambalo adui analitumia kuzima matumaini yako, kuzima mtazamo wako, kuzima imani yako, kuzima nguvu zako za ndani ili kuelekea kwenye kile ambacho Bwana amekuandalia. 2026 ninakutangazia mtu wa Mungu kama kuhani kwenye maisha yako. 2026 hautang'ang'ana kwa mamlaka ya jina la Yesu. 2026 hautabaki kwenye kona ya mji kwa mamlaka ya jina la Yesu. 2026 hautabaki mafichoni, hautabaki kwenye kujitafuta, hautabaki kwenye kujitahidi. 2026 utapiga hatua katika uweza wa Mungu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Twende kwenye prayer point yetu ya pili. Hora ya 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 rakosataya meko rababanderebobosa. Nataka uweze kupokea neema ya kufanya maisha kwa spidi ya kimungu 2026. Kipo kitu mtu wa Mungu kinaitwa spidi ya kimungu, divine speed. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 46, mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akavikaza viuno vyake, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya. Mkono wa Bwana utakuwa juu yako 2026. Utakaza miguu yako, utakaza viuno vyako, utapiga mbio kwa spidi mbele ya wale waliokutangulia. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninaomba neema ya spidi 2026. Ninaomba neema ya spidi 2026. Nipe mkono wako wa nguvu ili nikimbize malengo yangu kwa spidi 2026. Nipe mkono wako wenye uweza ili nitimize malengo kabla huu mwaka haujaisha, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa jina la Yesu sema, ninapokea neema, ninapokea neema ya kufanya maisha kwa spidi 2026. Ninapokea neema ya kukimbiza malengo 2026. Ninapokea neema ya kulitimiza kusudi 2026. Ninapokea neema ya kupata majibu ya maombi yangu kwa upesi 2026. Ninapokea neema ya kupata majibu papo kwa hapo 2026. Ninapokea neema ya kila kitu changu kwenda kwa kasi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Inua sauti yako mtu wa Mungu, kwa maneno ya kinywa chako, endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana kwamba Baba, litimize neno lako, Litimize neno lako, nipe spidi ya kiungu 2026 kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya utumishi, kwa ajili ya mahusiano, kwa ajili ya malezi ya watoto wangu, kwa ajili ya miradi ninayoifanya, kwa ajili ya project zangu, kwa ajili ya miradi mbalimbali. Baba, nipe spidi ya kiungu, nipe spidi ya kiungu, nipe divine speed, nipe mkono wako wenye nguvu ili nikimbize malengo, nikamilishe kabla ya muda. 2026 ninakataa kuondoka na malengo vipolo, ninakataa kuondoka na ndoto viporo, ninakataa kuondoka na malengo viporo. 2026 ninakataa kuondoka sijatimiza ajenda, ninakataa kuondoka sijafikia malengo, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, nipe neema ya kutimiza malengo kwa spidi, nipe neema ya kukamilisha malengo kwa spidi, nipe neema ya kupata majibu yangu ya maombi kwa spidi, nipe neema ya kuongezeka kwa spidi. Baba, katika jina la Yesu, nipe mkono wa nguvu, nipe mkono wa uweza, ili niimarike, ili nithibitike, nipige mbio kwa spidi, nipige mbio kwa spidi, nipige mbio kwa spidi. Nahitaji neema yako ili niweze kukutambulisha kwamba wewe ni Mungu unayesikia wanaoliitia jina lako, wewe ni Mungu unayewapa watu wako spidi. Hebu nipe huo mkono wenye nguvu ili watu wajue nini maana ya kusaidiwa na Bwana, ili watu wajue nini maana ya Mungu kuwa upande wako, ili watu wajue nini maana ya kuliheshimu jina la Bwana. Nipe mkono wako wenye nguvu ili niwe na spidi kwenye biashara. Nipe mkono wako wenye nguvu ili niwe na spidi kwenye ujenzi. Nipe mkono wako wenye nguvu ili niwe na spidi kwenye ukuaji kiroho. Baba, katika jina la Yesu ninaomba neema ya kuwa na spidi, spidi ya kukamilisha kila kitu, spidi ya kuchukua hatua, spidi ya kufanya maamuzi, spidi ya utekelezaji katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunaomba kwa ajili ya watu wetu, tunaomba kwa ajili ya watoto wetu, tunaomba kwa ajili ya ndugu zetu. Wape neema ya spidi 2026. Tunakataa haya maisha ya kung'ang'ana, tunakataa haya maisha ya kutangatanga, tunakataa haya maisha ya kuokoteza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu tunaivunja roho ya kutangatanga kinyume na watu wetu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu tunaiharibu roho ya kutangatanga, roho ya kutangatanga kinyume na familia zetu, kinyume na watu wetu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu tunaachilia damu ya Yesu kuwaweka huru hao watu, kuwaweka huru hao watu. Hawataishi maisha ya kubahatisha, hawataishi maisha ya kuokoteza. 2026 ni mwaka wa kupokea neema ya kuwa na kasi kwa mamlaka ya jina la Yesu. 2026 ni mwaka wa kupokea neema ya kuwa na kasi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, gusa familia yangu, gusa watu wangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tuende kwenye ombi letu la tatu. Ombi letu la tatu. Haleluya. Ombi letu la tatu. Oh, ya. Taka uinue sauti yako uweze kupokea neema ya kukamilisha. Iko neema ya kukamilisha kila kitu kwa wakati. Kuna watu imekuwa ni kawaida, kila mwaka unaondoka na ndoto vipolo, kila mwaka unaondoka na malengo yametimia mawili kati ya 10. Kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 18, maandiko yanasema, bali njia ya mwenye haki ni kama nuru ing'aayo, ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Hilo neno mchana mkamilifu maana yake ni kutimiza kile kilichokuwa kinatakiwa kupatikana. Sema, Baba, katika jina la Yesu ninapokea neema. Baba, katika jina la Yesu ninapokea neema ya kukamilisha yote 2026. Baba, ninahitaji neema ya kukamilisha kila ninalolianza 2026. Baba, katika jina la Yesu ninapokea neema ya kukamilisha kila ninalolianza 2026. Nipe neema Baba ya kukamilisha kila ninalolianza, kila ninalolitia kwenye mkono wangu, kila ninalochukua hatua, kila ninalolianza kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Endelea kuomba kwa maneno ya kinywa chako, endelea kumwambia Bwana kwa maneno ya kinywa chako, Kataa sana mtu wa Mungu kuondoka na malengo vipolo. Kataa sana kuondoka na vitu havijatimia. Mwambie Baba, nipe neema, nipe neema ya kukamilisha kwa wakati, nipe neema ya kukamilisha kwa wakati. Kabla jioni haijafika ya huu mwaka, nipe neema ya kukamilisha mchana, nipe neema ya kukamilisha mchana, nipe neema ya kukamilisha mchana. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba neema ya kukamilisha yote niliyoazimia, yote yaliyojaa moyo wangu, yote ulioniandalia. Nipe neema Baba ya kuyakamilisha mapema, ya kuyakamilisha mapema, ya kuyakamilisha upesi, ya kuyakamilisha yote 2026. Assignment ulizonipa, assignment ulizonipa, maono ulionipa, neema ulizonipa, fursa ulizonifungulia, miradi niliyoianzisha. Baba, katika jina la Yesu ninaomba neema ya kukamilisha yote 2026. Nipe neema ya kukamilisha kwa wakati, nipe neema ya kukamilisha kwa wakati, nipe neema ya kukamilisha kwa wakati. Baba, katika jina la Yesu ninaomba neema ya kukamilisha kwa wakati. Nataka nikamilishe kabla huu mwaka haujapinduka, kabla huu mwaka haujafika mwisho, kabla huu mwaka haujafika kwenye jioni yake. Nipe neema ya kukamilisha mchana, nipe neema ya kukamilisha mapema, nipe neema ya kukamilisha yote. Baba, katika jina la Yesu ninaomba mguso wako ili niweze kukamilisha kila lengo lililojaa moyo wangu, kila mtazamo niliojaa moyo wangu, kila maono niliyoyapata kutoka kwako, kila kusudi nililolipata kutoka kwako. Baba, katika jina la Yesu ninaomba neema ya kuweza kukamilisha upesi, ya kuweza kukamilisha mapema, ya kuweza kukamilisha yote, yote niliyoazimia. Baba, naomba niyapate yote niliyoazimia. Baba, naomba niyapate. Baba, katika jina la Yesu ninaomba unipe mlango wa kukamilisha yote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nipe mlango wa kukamilisha yote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakuamini Mungu wangu, wewe ni Mungu wa hakuna linaloshindikana. Wewe ni Mungu wa hakuna linaloshindikana. Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa mwanadamu inaweza ikagoma, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Baba, ninakuamini na yote. Baba, ninakuamini na yote. Maongezeko ya uchumi, ninakuamini na mahusiano, ninakuamini na afya, ninakuamini na ulinzi, ninakuamini na ukuaji, ninakuamini na huduma, ninakuamini na kila kitu, ninakuamini na watu wangu. Baba, nipe neema ya kukamilisha yote ambayo umenipa, yote ambayo umenipa 2026. Nipe neema ya kukamilisha yote kabla huu mwaka haujapinduka, kabla huu mwaka haujafika kwenye jioni yake. Nataka ikifika mwezi wa 7 wa 8 niwe nimekamilisha yote. Baba, katika jina la Yesu, nipe spidi ya ajabu ili nikamilishe yote. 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 Baba, katika jina la Yesu naomba neema ya kukamilisha yote 2026 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nataka uinue sauti yako kukemea roho ya kuchelewa iliyo kinyume na majibu ya maombi yako. Roho ya kuchelewa hiyo haikushambulii wewe. Adui anaitumia roho ya kuchelewa kupinga vile vinavyokupa matokeo. Na moja kati ya eneo ambalo ataliataki tena na tena ni kupata majibu ya maombi yako. Kitabu cha Daniel sura ya 10 mstari wa 12 na 13, maandiko yanasema, ndipo akaniambia, usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi, the Prince of Persia, alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Ngoja nikupe maana ya hili ombi ili uweze kujua tunadili na kitu gani. Daniel aliomba na malaika anayehusika na kuleta habari, malaika Gabriel. Malaika Gabriel ndio anahusika na kitengo cha habari, akapewa majibu ya Daniel ayalete. Lakini wakati anakuja akakutana na wafalme wa anga.
Wafalme wa anga la Uajemi wakamzuia. Can you imagine? Kwa siku 21 malaika Gabriel alikuwa amezuiliwa. Unajua kwa nini malaika Gabriel alikuwa amezuiliwa? Kwa sababu malaika Gabriel sio malaika wa vita. Malaika Gabriel ni malaika wa habari. So malaika Gabriel akaendelea kuzuiliwa mpaka Daniel alipopata ufunuo, akahusisha maombi ya vita. Akamuita malaika Mikaeli anayehusika na vita. Malaika Mikaeli ndo akaenda akawapiga wakuu wa anga la Uamedi, then Gabriel akapita akapitisha habari. Kwa hiyo Mikaeli akaendelea kushughulika na vita, Gabriel akaendelea kupeleka habari. Nataka uinue sauti yako, mtu wa Mungu. Ukemee kila roho ambayo inapingana na maombi yako. Husisha sana huduma ya malaika, kwa sababu hii ndio michezo inayofanyika. Unajua ufalme wa Mungu una protocol. Gabriel huwa hapigani vita, Gabriel analeta habari. So ukimhitaji tu Gabriel peke yake kwenye vita, majibu yatakuwa yametolewa, Gabriel atakuwa nayo, lakini amezuiwa, hana la kufanya mpaka ujue kwamba unatakiwa kubadilisha gia, unaweka sasa ile four wheel drive ya kupita hata kwenye matope. Inua sauti yako, sema kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakemea, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakomesha, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninatengua mfumo wowote wa kichawi, mamlaka yoyote ya giza, wakuu wowote wa kipepo ambao wanafanya vita na majibu ya maombi yangu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninatengua, ninakomesha na kufuta wakuu wote wa giza, pepo wabaya wowote, wakuu wote wa anga wanaozuia majibu ya maombi yangu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninawafuta na kuwasambaratisha, ninawafuta na kuwasambaratisha. Ninaachilia damu ya Yesu kudili na kila mkuu wa anga, kudili na kila mkuu wa anga, kudili na kila kitengo cha wachawi, kudili na kila kitengo cha kipepo kinachopinga majibu ya maombi yangu, kinachopinga majibu ya maombi yangu, kinachofunika majibu ya maombi yangu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, sema ninamuitisha malaika Mikaeli anayehusika na vita, ninahusisha malaika wa vita kufanya vita kinyume na kila mfumo, kinyume na kila roho, kinyume na kila ngome inayozuia, inayochelewesha majibu ya maombi yangu 2026. Sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninahusisha kitengo cha malaika wa vita, ninahusisha kitengo cha malaika wa vita kushambulia kila ngome, kushambulia kila kizuizi, kushambulia kila wakuu wa anga wanaojaribu kupambana, wanaojaribu kunizuia, wanaojaribu kunichelewesha kupokea majibu ya maombi yangu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema ninaweka madai ya majibu yote ya maombi yangu yaliyozuiliwa angani na wakuu wa vita. Ninaweka madai ya majibu yote ya maombi yangu yaliyozuiliwa na wakuu wa adui, na wakuu wa giza, na wakuu wa kipepo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, washushe mtu wa Mungu wakuu wa anga wa mkoa wako. Pepo mtu wa Mungu zina location. Pepo anayetawala Mwanza sio pepo anayetawala Dar es Salaam. Inua sauti yako kinyume na mapepo yanayozuia majibu ya maombi yako kwenye territory ambayo unapatikana. Sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninawashusha wakuu wa anga, ninawainulia jeshi la malaika wakuu wa anga wa mkoa wa Mwanza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila mkuu wa anga anayezuia majibu ya maombi yangu, anayezuia mipenyo ya maombi yangu, ninamuinulia jeshi la malaika, ninaachilia damu ya Yesu kinyume na wakuu wa anga wa mkoa wa Mwanza kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila eneo ambapo majibu ya maombi yangu, mipenyo ya maombi yangu imezuiliwa, ninahusisha jeshi la malaika kushambulia ngome za wakuu wa anga, kupiga na kuzimisha ngome za kichawi, ngome za kipepo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Zimisha mtu wa Mungu madhabahu za mji. Sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaizimisha na kuiharibu madhabahu ya mji, madhabahu ya mkoa niliyopo, ambayo iko kinyume na hatua za watu wa Mungu, iko kinyume na progress za watu wa Mungu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila madhabahu ya mji inayozuia watu wa Mungu kufanikiwa, kila madhabahu ya mji inayozuia watu Wa Mungu kupata matokeo. Ninainulia mamlaka ya jina la Yesu, ninainulia damu ya Yesu, ninabatilisha kila agano la mkoa linalozuia watu wa Mungu kupata matokeo. Ninainulia agano damu ya Yesu kushambaratisha kila agano la mkoa, kila sadaka ya mkoa inayozuia watu wa Mungu kufanikiwa kwenye biashara, kufanikiwa kwenye kazi, kufanikiwa kwenye ndoa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila vita ya siri inayoinuliwa na wakuu wa anga na wachawi na waganga na washirikina, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaizimisha. Ninahusisha jeshi la malaika kupambana na kila vita ya siri, kupambana na kila vita ya siri, kupambana na kila vita ya siri inayoinuliwa na wakuu wa anga wa territory niliyopo, wa ofisi niliyopo, wa kwenye mkoa niliyopo, wa kwenye mtaa niliyopo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema ninakomesha kila kafara, kila sauti, kila sauti ya kiganga, kila sauti ya kichawi inayokwamisha watu wa Mungu kufanikiwa kwenye ofisi niliyopo, kufanikiwa kwenye mtaa ninaoishi, kufanikiwa kwenye mkoa ninaoishi, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Oh, ya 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 reko satayadaba. Inua sauti yako, sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninahusisha jeshi la malaika kinyume na wakuu wa anga wa Tanzania, kinyume na mifumo ya kipepo ya Tanzania, kinyume na wakuu wa anga wa Tanzania, kinyume na mifumo ya giza ya Tanzania. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninahusisha jeshi la malaika, ninaiachilia mamlaka ya damu ya Yesu, ninaachilia mamlaka ya jina la Yesu, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu kinyume na wakuu wa anga la Tanzania wanao limit ukuaji wangu, wanao limit influence wangu, wanaozuia majibu yangu ya maombi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaweka madai, ninaweka madai ya kila majibu yangu ya maombi yaliyozuiliwa angani, yaliyozuiliwa kwenye anga na pepo wabaya, na pepo wabaya, na mamlaka za kuzimu, na mamlaka za giza, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mtu wa Mungu, ya. Hiki kitu sikuwahi kukiona. Malaika wana vitengo tofauti. Malaika wana vitengo tofauti. You have to engage malaika wa vita. Unatakiwa kuitisha malaika wa vita kupigana vita. Ya. Inua sauti yako tena tuweze kurudi kwenye hili ombi. Kuna kitu bado naona tujakikamata. Nataka udili na kila eneo specific ambalo unajua umemuomba Bwana sana, lakini majibu ya maombi hayajapatikana. Mtu wa Mungu, tunatakiwa kujua tabia mojawapo ya Mungu wako. Mungu huwa hakai na majibu ya maombi. Suni unapoomba Mungu anakujibu. Anasema kwenye neno lake, kabla hamjaanza kuniomba takuwa nimewajibu. Unapotia tu nia ndani ya moyo wako kumuomba, Mungu anajibu. Lakini nguvu za giza ndo zinazohusika kuweza kuchelewesha majibu ya maombi yako. Inua sauti yako, sema, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaweka madai ya majibu ya maombi yangu kwenye kila eneo ambalo nimemuitia Bwana, kwenye kila jambo ambalo nimemwamini Bwana, kwenye kila eneo, kwenye kila jambo, kwenye kila hitaji, kwenye kila changamoto ambayo nimeomba na kuliitia jina la Bwana, ninaweka madai ya majibu ya maombi yangu, ninaweka madai ya majibu ya maombi yangu. Ninahusisha malaika wa vita, ninahusisha malaika wa vita kwenye kila eneo ambalo majibu ya maombi yangu yamechelewa, ambalo majibu ya maombi yangu yamepotezwa, ambalo majibu ya maombi yangu yamefichwa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila jambo nililomuomba Bwana, kila jambo nililomwamini Bwana, kila jambo ambalo mbingu imeshalipa kibali, mbingu imeshalipa neema, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaachilia jeshi la malaika, ninaruhusu malaika wa vita kwenda kufanya vita na kila wakuu wa anga, na kila kitengo cha wachawi, na kila pepo wabaya waliokalia majibu ya maombi, waliokalia majibu ya maombi, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Twende kwenye prayer point yetu ya tano. Twende kwenye prayer point yetu ya tano. Oh, ya. Inua sauti yako kukemea kila nguvu inayohusika kukutenganisha na wasaidizi wa hatima. Kila nguvu inayohusika kukutenganisha, kukuficha mbali kabisa na wasaidizi wa hatima. Mtu wa Mungu, unatakiwa kujua wasaidizi wa hatima hawaji kwako kwa sababu wewe ni maskini. Mungu anatumia watu kutatua ishu za watu. Ufalme wa Mungu, Mungu huwa anatumia watu wa ufalme kuja kukusaidia, watu wanaoisikia sauti yake kuja kukusaidia. So sio kwamba kwa sababu wewe ni maskini ndio maana unahitaji wasaidizi wa hatima. Hapana. Kila eneo la maisha yako ambalo hauna muda wa kutafuta, hauna sauti, hauna connection, hauna vigezo, utastruggle sana kwa uwezo wako. Kinachohitajika ni wasaidizi wa hatima. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18, maandiko yanasema, kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo, mara ya kwanza na mara ya pili, lakini shetani akatuzuia. Hao watu walitaka kuja mara ya kwanza wakazuiliwa, mara ya pili wakazuiliwa. Yamkini kuna mtu fulani anajaribu kuipitisha barua yako ofisini, mara ya kwanza anazuiliwa, mara ya pili anazuiliwa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 40 mstari wa 23, maandiko yanasema, lakini huyo mkuu wa wanyweshaji hakumkumbuka Yusufu, alimsahau. Yusufu akiwa gerezani alitengeneza dili na watu wawili, akawaambia mkitoka msinisahau. Huyu mkuu wa wanyeshaji alimsahau Yusufu. Na rekodi ya maandiko nafikiri ni between miaka miwili au mitatu, kama sikosei, ni miaka mitatu Yusufu alisahaulika gerezani, kwa sababu kuna mtu ambaye alipaswa kusimama kama msaidizi ila alimsahau. Inua sauti yako, sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninakomesha watu wangu wa msaada kuwekwa mbali na mimi. Ninapinga watu wangu wa msaada kuwekwa mbali na mimi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninakomesha watu wangu wa msaada kuwekwa mbali na mimi. Ninapinga watu wangu wa msaada kuwekwa mbali na mimi. Sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninakemea na kukomesha. Ninakemea na kukomesha watu wangu wa msaada kupingwa na shetani kila wanapotaka kuja kunisaidia. Watu wangu wa msaada kuzuiliwa na adui kila wanapotia nia ndani ya mioyo yao kuja kunisaidia. Ninakemea watu wangu wa msaada kuwekwa mbali na mimi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakataza watu wangu wa msaada kuwekwa mbali na mimi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Inua sauti yako mtu wa Mungu, dili na hiki kitengo, dili na hili jambo, dili na hili jambo. Lipe uzito unaotakiwa mtu wa Mungu, lipe uzito linalotakiwa mtu wa Mungu. Yamkini kuna mtu somewhere amesha kuona unachohangaika kukipata, anatia nia moyoni mwake, lakini kila anapotaka adui anamzuia, kila anapowaza adui anamzuia. Inua sauti yako, sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninapinga watu wangu wa msaada kuwekwa mbali na mimi. Ninakomesha kila hila ni za adui, ninakomesha kila mtandao wa adui, ninakomesha kila silaha ya adui anayoitumia kuwaweka watu wangu wa msaada mbali na mimi, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninapinga kila watu wangu wa msaada kuwekwa mbali na mimi. Ninakomesha kila shambulizi la siri ambalo adui amewapiga watu wangu wa msaada ili kuniweka mbali nao, ili kunitenganisha nao, ili kunikata nao. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakomesha kila hila, ninakomesha kila hila ya adui, kila hila ya kipepo ambayo adui anaitumia kunitenganisha na watu wangu wa msaada, kila maneno mabaya ambayo adui anayatumia, kila maneno ya uongo ambayo adui anayatumia kunitenganisha na watu wangu wa msaada, ninayafuta kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninayafuta Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninayakomesha, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninayabatilisha, kwa mamlaka ya jina la Yesu kila mtazamo mbaya ambao adui anautumia kinyume na mimi kwa watu wangu wa msaada ninaufuta na kuubatilisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yamkini huyu mtu amepokea maneno ya uongo kuhusu wewe, amepewa taarifa za uongo zisizo kuhusu. Inua sauti yako, sema ninabatilisha na kufuta kila maneno mabaya, kila hila za adui, kila maneno ya udanganyifu yaliyotumika kinyume nami ili kunitenganisha na watu wangu wa msaada, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ili kuniweka mbali na watu wangu wa msaada, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema ninakomesha na ninafuta kila hila za kipepo, kila propaganda za ufalme wa giza ambazo adui anazitumia kunitenganisha na watu wangu wa msaada, kuniweka mbali na watu wangu wa msaada, kuniweka mbali na watu waliotumwa na mbingu kuweza kunisaidia, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema ninaachilia damu ya Yesu kusafisha, kusafisha na kufuta na kupangusa kila taarifa za uongo zilizojenga kuchukiwa, zilizojengwa kutengwa, zilizosababisha nikaachwa, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Inua sauti yako, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninakataa watu wangu wa msaada kunisahau. Ninakataa watu wangu wa msaada kunisahau kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakataa watu wangu wa msaada kunisahau. Ninapinga watu wangu wa msaada kunisahau kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema ninaidai mashariki kuwaleta watu wangu wa msaada kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaidai magharibi kuachilia watu wangu wa msaada kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaidai kaskazini kuachilia watu wangu wa msaada kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaidai kusini kuachilia watu wangu wa msaada kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninaweka msukumo kwa kila mtu aliyetumwa na mbingu kunisaidia. Kila mtu aliyenisahau ninaweka msukumo ndani ya moyo wake, ninaweka msukumo ndani ya moyo wake kukumbuka habari zangu, kukumbuka ahadi aliyoitoa, kukumbuka ahadi aliyoitoa ili kusimama na mimi, ili kuweza kunisaidia kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaachilia msukumo wa kimungu ndani yake, ninaachilia msukumo wa kimungu ndani yake ili kumtii Bwana kwenye kile alichomwagiza kunisaidia, ili kumtii Bwana kwenye kile alichomwagiza kunisaidia, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Inua sauti yako, sema kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakomesha kila vita iliyoinuliwa na nguvu za giza kinyume na watu wangu wa msaada. Kila vita ambayo wanapitia watu wangu wa msaada ili washindwe kunisaidia, ili washindwe kutimiza kile ambacho Mungu amewatuma, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaikomesha hiyo vita, ninaibatilisha hiyo vita, ninaikomesha hiyo vita, ninaibatilisha hiyo vita. Kila silaha ya adui iliyowashambulia, kila uvamizi wa kipepo uliowapata watu wangu wa msaada ili washindwe kunisaidia, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaizima hiyo vita, ninaiharibu hilo shambulizi, ninakomesha huo uonevu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mtu wa Mungu, omba kwa kumaanisha ili ombi. Sometimes watu wanaposema tu tunataka tumsaidie fulani, ndio majanga yanaanza kutokea kwenye maisha yao, ndio vita zinainuka kinyume nao. Mungu, adui hawapingi kwa ajili yao, adui anawapinga kwa sababu yako. Kila linapotokea ajenda ya kuweza kukusaidia, wanataka kukupa mtaji, wanataka kukuingiza kwenye hiyo nafasi, ndipo kinapotokea kitu kinawabana na kuwakosesha ule utaratibu waliokuwa nao. Inua sauti yako, sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninazimisha kila vita, ninakomesha kila vita ambayo adui ameinua kinyume na watu wangu wa msaada, ambayo adui ameinua kinyume na watu wangu wa msaada. Ninazimisha kila shambulizi, shambulizi kwenye afya zao, shambulizi kwenye ndoa zao, shambulizi kwenye uchumi wao, shambulizi kazini, shambulizi kwenye biashara zao, shambulizi kwenye miradi yao, shambulizi kwenye viloo vyao, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninazimisha kila shambulizi ambalo adui ameliinua kinyume na watu wangu wa msaada, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Twende kwenye ombi letu la sita. Kayaba rekosataya.
Nataka uinue sauti yako kinyume na roho ya kuchelewa ambayo inapinga ahadi za Bwana kwako. Inapinga ahadi za Bwana kwako. Unapoliomba hili ombi, ni muhimu sana uwe unasimama na maneno. Amini neno ambalo Mungu amekupa. Kwa mfano, neno la mwaka, neno lako la kinabii, neno ambalo umelipata limekushawishi, kuna kitu chako mule. Hayo maandiko yanatakiwa yatimizwe. Hizo ahadi Bwana inabidi akupe. Huo unabii unabidi utimizwe. Lakini ukikaa kimya, adui anaupinga. Nataka uinue sauti yako kukemea kila upinzani ambao adui ameuinua kinyume na ahadi za Bwana kwako. Kitabu cha Ezekiel sura ya 21 mstari wa 27. Maandiko yanasema, nitakipindua, nitakipindua, nitakipindua. Hiki nacho hakitakuwa tena, hata atakapokuja yeye mwenye haki, nami nitampa. Maana yake ni kwamba ahadi yako, unabii wako utaendelea kupinduliwa kwenye ulimwengu wa roho. Unasubiri mpaka siku umepata akili, umejipata, umejua kwamba natakiwa kwenda kudai. Nataka utumie usiku wa leo kuweka hayo madai. Sema, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaweka madai kwenye kila ahadi yangu katika Bwana. Ninaweka madai kwenye kila unabii wangu katika Bwana. Kila ahadi yangu inayozungushwa na kusubirishwa, ninaidai kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaidai kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila unabii wangu unaoendelea kuzungushwa, kila unabii wangu unaoendelea kuzungushwa, ninaudai kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema, ninaachilia damu ya Yesu kinyume na kila mfumo, kinyume na kila nguvu inayohusika kuchelewesha neno la Bwana kutimizwa kwenye maisha yangu. Ninaachilia mamlaka ya jina la Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu kinyume na kila mfumo, kinyume na kila roho ambayo inapinga neno la Bwana kutimizwa kwenye maisha yangu. Sema, ninakomesha na kusambaratisha kila nguvu na uweza wa kipepo unaohusika kukwamisha ahadi za Bwana kutimia kwenye maisha yangu. Sema, ninatangaza kwa jina la Yesu 2026, nitakula mema ya Bwana, nitakula mema ya Bwana, nitakula mema ya Bwana kwa mamlaka ya jina la Yesu. 2026, ahadi za Bwana zitatimizwa kwangu kwa mamlaka ya jina la Yesu. 2026, neno la kinabii ambalo Bwana amenipa litatimia upesi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mtu wa Mungu, endelea kwa maneno ya kinywa chako. Kemea, kemea, kemea hizo nguvu, kemea hizo nguvu, mtu wa Mungu. Ulimwengu wa roho una kanuni moja. Vita ambayo haujawahi kupigana ndio vita ambayo haujawahi kushinda. Inua sauti yako mtu wa Mungu, usichoke. Sema, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninakomesha kila nguvu, ninakomesha kila uweza wa adui ambao unainua kulipinga neno langu la kinabii, kupinga ahadi za Bwana, kupinga ahadi za Bwana, kuchelewesha majibu ambayo Bwana amenipa katika neno lake. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakomesha kila uweza. Kwa damu ya Yesu ninafuta kila vita vinavyoinuliwa na adui kupinga kutimizwa kwa neno la Bwana, kupingwa kutimizwa kwa neno la Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 ninakomesha kila vita, ninakomesha kila vita, ninakomesha kila vita, ninakomesha kila vita, ninakomesha kila shambulizi la siri ambalo adui ameliinua kupinga neno la Bwana kutimizwa, kupinga neno la Bwana kutimizwa. Nisikilize mtu wa Mungu, nikwambie kitu. Unabii wowote unaohusu maisha yako unatakiwa kutimizwa. Ukianza kusoma vitabu vya Injili utagundua vitu vingi ambavyo Yesu alivifanya, maandiko yalikuwa anasema ili neno litimie. Hakuna neno la unabii ambalo huwa linadondoka bure. Neno la unabii lazima litimizwe, lazima litimizwe. Sasa angalia kitu. Daudi alikuwa amebeba prophecy ya kuja kuwa mfalme wa taifa. Nabii Samuel alipoenda nyumbani kwao akumkuta Daudi kwenye lile eneo. Maana yake nini? Adui anapotaka kulichelewesha neno la Bwana kutimizwa kwenye maisha yako, anaweza akakutoa kwenye eneo ambalo litakiwa kuwepo ili neno litimie. Lakini Samuel alipouliza Yese, nipe watoto wako kwa sababu nimetumwa kumtia mafuta mmojawapo ili awe mfalme. Wakaletwa wale ambao Yese anawapenda, Daudi wakamsahau. Mpaka Samueli alipomuuliza tena Bwana, Bwana akamwambia hayupo ninayemtafuta, muulize hana mtoto mwingine? Mtu wa Mungu, nataka uchukue huu kama ufunuo wa kuyatoa maisha yako. Nataka uombe kinyume na kila kuondolewa kwenye nafasi yako ili neno la Bwana lisitimie. Kuna unabii unatakiwa kutimizwa kwako, lakini hauwezi ukatimizwa ukiwa sehemu yoyote. Kuna location unatakiwa kuwepo. Kuna unabii unatakiwa kutimizwa kwenye maisha yako, lakini hautatimizwa mpaka watu wamesema ni wewe ndiye ambaye unatakiwa lile jambo liweze kutimia kwako. Inua sauti, sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninadai nafasi yangu, ninadai nafasi yangu, ninadai nafasi yangu, ili neno la kinabii lipate kutimia kwenye maisha yangu, ili neno la kinabii lipate kutimia kwenye maisha yangu. Kila eneo ambayo ni location yangu ya kinabii, kila eneo ambayo ni location yangu ya kinabii ambayo nimetenganishwa nayo, ambayo sijaijua bado, ninaidai kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaidai kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu kupinga kila shambulizi, kupinga kila silaha ya adui ambayo adui anaitumia kunitenganisha na location yangu ya kinabii, kunitenganisha na location yangu ya kinabii kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila eneo ambalo natakiwa kupatikana sasa hivi ili neno la kinabii lipate kutimizwa, ili neno la kinabii kwenye mahusiano lipate kutimizwa, ili neno la kinabii kwenye huduma lipate kutimizwa, ili neno la kinabii kwenye uchumi lipate kutimizwa. Kila location ambayo natakiwa kupatikana, kila mtu ambaye anatakiwa kusema jina langu, ili neno la kinabii, ili ahadi ya Bwana ipate kutimia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninainua damu ya Yesu kulazimisha hilo jambo kutokea. Ninalazimisha kupatikana kwenye hiyo location kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninalazimisha kupatikana kwenye hiyo location kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninalazimisha kupatikana kwenye hiyo location kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haleluya. Aya. Mtu wa Mungu, naomba nikuachie assignment ya kulidai ili ombi, kuliomba ili ombi tena na tena kwenye huu mwaka. Musa hakukutana na kijiti kinachowaka moto akiwa popote. Ukisoma maandiko yanakuambia Musa alienda nyuma ya mlima kuchunga. Sio lazima mtu akachunge nyuma ya mlima. Oh yes, I know it. Nishawahi kuchunga mifugo. Mchungaji anachunga sehemu yoyote ambako kuna malisho. Lakini Musa katika pitapita zake akachagua kwenda nyuma ya mlima. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na encounter anatakiwa aende akakutane nayo. Mungu anamuita Abraham, anamwambia nenda mpaka nchi nitakayokuonyesha. Ili nini? Ili nikufanye kuwa baraka. Mungu aliweka condition kwamba siwezi nikatimiza nilichokiahidi until upo kwenye eneo nililolikusudia. Mtu wa Mungu, natamani 2026 ili ombi uwe na hasira nalo. Kila eneo ambalo unahisi umechelewa, kwenye mahusiano, kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye mambo ya kiroho, nataka tu umwambie Baba, ninadai location yangu ya kinabii, ninadai location yangu ya kinabii, ambapo nikiwa hapo neno la kinabii litatimizwa, ambapo nikipatikana hapo neno la kinabii litatimizwa, ambapo nikipatikana hapo vitu vitatimia kwa wepesi. Twende kwenye ombi letu la saba. Nataka uinue sauti yako kutangaza mpenyo. Kutangaza mpenyo kila mahala ulipochelewa na kuzunguka zunguka. Sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninatangaza mpenyo, ninatangaza mpenyo, ninatangaza mpenyo kwenye kila eneo nililozunguka zunguka, kila eneo nililong'ang'ana, kila eneo nililochelewa, kwa Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninatangaza, kwa mamlaka ya jina la Yesu, 2026 malango yangu yako wazi, malango yangu yako wazi, mipenyo imepatikana, mpenyo wa uchumi, mpenyo wa ndoa, mpenyo wa afya, mpenyo wa ukuaji kiroho, mpenyo wa biashara, mpenyo wa kusudi la Bwana. Kila eneo la maisha yangu ambalo nimezunguka zunguka, ambalo nimechelewa, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninatia muhuri wa damu ya Yesu kwamba mpenyo umepatikana, mpenyo umepatikana, mpenyo umepatikana, mpenyo umepatikana. Sitang'ang'ana tena 2026, sitatangatanga tena 2026. Nina uhakika katika Bwana, ninaye Mungu anayeweza mambo yote upande wangu, ninalo jeshi la malaika linalonisaidia rabosatayadaba, ninaye Roho Mtakatifu anayeniwezesha rikosatayadaba, ninayo damu ya Yesu ambayo ni ushahidi kwamba nimeshinda mambo yote. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninatangaza 2026 sitang'ang'ana, 2026 ninatembeza maisha kwa spidi ya kiungu, 2026 sitachelewa, 2026 sitatenganishwa na watu wangu wa msaada, 2026 sitaishi maisha ya kujiuliza uliza. Oh, rabosataya, ninatangaza mpenyo, ninatangaza ushindi, ninatangaza neema, ninatangaza kibali kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.